Salama. Sasa hivi samanini, tulikuwa tuna shida na madalali. Shida yetu sisi ni chumba.
Hapa hakuna chumba na wala madalali hawapatikaniki hapa, kwa hiyo mnaweza kwenda.
Sawa, mnaweza mkatuelekeza tu hata kwa madalali.
Asubuhi mama.
Salama. Shikamoo mama.
Asubuhi.
Salama mama. Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema. Samahani mama, tulikuwa tuna shida, tuelekeze kwa madalali ili tupate chumba.
Si nimesha kujibu wewe? Hapa chumba hakuna. Mbona mnang'ang'ania kwenye nyumba za watu? Vipi kwani?
Ah, Samia mwanangu, wacha niongee nao mimi. Mwanangu, chumba kipo. Mwanangu Maguru, mimi si unajua nataka kwenda shamba ishi ijayo mimi vyombo vyangu ni vichache, nitaweka hata chumbani kwako.
Sawa, mimi sio ni tatizo. Kwa sawa tu.
Ila mimi nitashukuru sana kwa sababu hii sehemu yenyewe tumeipenda, ni nzuri, itatufaa vile vile, na isitoshe vile vile tutakuja kulipia kesho.
Hakuna shida wanangu, karibuni sana.
Ah, asante.
Samira mwanangu, utapata ndugu zako wa karibu hapa kuwa nao mimi nikiwa shamba.
Mimi nikushukuru, nimepapenda hapa. Kwa hiyo Mungu akijalia kesho tutakuja kulipia.
Sawa wanangu.
Sawa mama, basi sisi tuage.
Sawa wanangu. Haya, karibuni sana.
Ah.
Ahadi ya jini, ahadi ya jini, ahadi ya jini, ahadi ya
Majini katika ulimwengu wameitawala dunia, wanatamani wangekuwa binadamu.
Halima, Halima, hapa duni nguvu hana, amekosa kila kitu, Maguru amemkata.
Mapenzi jamaa,
Samia na Samira, majini kutoka baharini, wanamgombania Maguru. Halima atapatani mapenzi jamaa.
Karibu chakula mume wangu.
Ahadi ya jini.
Kunisusia chakula?
Wewe mume wangu. Hivi sasa hivi unakaa na mbwa ndani? Na unaamka tu asubuhi hata salamu hamna, unaamka unaondoka. Ni sawa hiyo? Lakini tangia jana nilikuwa nakuona tu. Na kutengea chakula, unasusa chakula. Hivi ni kweli? Mke wako anakutengea chakula afu unakisusa? Wewe unaona ni sawa?
Sasa Odo, mimi nikusalimia wewe kwa faida gani?
Kwa hiyo kunisalimia mimi nina shida gani?
Vipi mwanangu?
Poa.
Makao.
Oh, gari mwanangu.
Bichi zangu ndani hapo. Na mpya gani mwanangu?
Ah, mpya wapi mwanangu, nipo tu. Ah, nimekumbuka. Mpya ipo mzee. Mpya ipo. Kwa mwanangu sana nakuamini maneno yako. Kuhusu yule jamaa yule mwamba kwa akili yake ipo sawa.
Nani?
Sasa Halima.
Ah, ile chenga ile.
Ah, tena chenga kweli kweli mwanangu, zaidi ya chenga. Oe, imefanya kazi ya kutuzungusha, kutupeleka hospitali, kututesa na lijua lote lile mwanangu. Hata kuumiza watu kwa upumbavu wake, kumbe hamna chochote. Huwezi amini umeona Halima kwa macho yangu haya unayoyaona.
Mbona Halima?
Eh.
Hiyo muone hapa.
Mwanangu, hiyo vitu vingine hivi unaweza ukacheka badala ya kulia. Hii dunia. Yaani nimemuona nyumbani kwetu amekuja. Tena hajaja peke yake. Kuna lishikaji kaja nalo atakuwa basha yake kwa sababu alikuwa anatafuta chumba cha kuishi.
Kwa faida gani? Yaani ikiwa kama mimi napitia katika wakati mgumu kiasi hiki na unajua kabisa kwamba mume wangu ana matatizo anamkabili, mdogo wake hayupo, kapotea katika mazingira ya kutatanisha, unisupport na hauonyeshi kujali chochote, hauonyeshi kuumia kwa chochote. Alafu mimi nianze kujipendekeza kwako, nianze tena kukusalimia, sijui baby, sijui mke wangu, umeamkaje, ili nipate faida gani? Sikiliza tena, unisikilize kwa makini. Yaani nimeamua kabisa kuishi haya maisha ili kuepusha makelele kila siku. Haiwezekani kila siku tunagombana kwa kipumbavu pumbavu, tunaingiza mawivu yako ambayo hayana faida na hayana chochote. Sikiliza tena, unisikilize kwa makini. Sasa hivi mimi nimefocus kwa kumtafuta Halima tu. Yaani Halima tu ndo nimefocus kumtafuta. Kwa hiyo sitaki kuongeza makelele mengine.
Kwa hiyo nataka tuishi hivyo unavyotaka wewe.
Sijui wewe.
Mbona tutakimbiana hapa ndani? Kama unataka tuishi hivyo, mimi naweza pia. Nakuheshimu tu kwa sababu mume wangu. Pia mimi naweza kuishi hivyo unavyoishi, tena zaidi ya hivyo.
Ah, basi sawa, kama unanipiga biti, endelea kunipiga biti. Na nikwambie naondoka hapa. Sitakaa nirudi hapa bila kumpata Halima. Sitakaa nikanyage hapa bila kumpata Halima. Kama utanisupport nisupport, kama utaona mimi sina akili napoteza muda, fresh tu. Weka na nyumbani yako tuone kama utakuwa na amani. Ng'ombe wewe. Nyoko.
Wewe mwanaume mzima kweli wewe.
Mbovu.
Wewe Salumwe. He, hii kali. Na sijai kuiona kali kabisa. Mume wangu mtoto na nini? Mume wangu mimi hajawahi kuwa hivyo.
Sikia ndugu yangu ni. Pia wakati wa kukaza ndo. Kaza mwana. Yule mtoto achana naye.
Yaani wewe hujui tu hizo. Kinachonichanganya. Unajua Halima kuja kuishi kwetu? Eh. Kwa sababu huwa anaondoka kwenda shamba. Na wewe ndo kama hivyo ushakuja nyumbani hata kupanga kile chumbali anachotoka bi mkubwa.
Kaza mwanangu. Yule kashakuwa na maisha yake na ushakuwa na maisha yako.
Ah?
Kile kisana chana.
Au sio mwanangu?
Unapoendea.
Ah? Mwanangu, ale bonge la hodari mwanangu ashauri wenzio, au sio mwanangu? Eh? Wewe kwa mwasi ubanduki. Kesha olewa yule. Eh? Suisha mwache. Lakini kila siku anasema malalamiko mwasu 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 mwasu. Leo anashauri mimi na mimi na wivu mwanangu, acha hapo. Mimi simuone wivu wa nini mwanangu?
Salamu. Acha mambo ya wivu.
Tatizo wivu.
Mimi namuonea huruma tu yule mtoto. Bado mdogo hapo anaingia na midwe kama ile pale.
Sasa wewe ndugu yako yule, mpaka umhuruma. Wewe ushakuwa na mtu wako na yeye na mtu wake, mpotelee. Yaani kikubwa sasa hivi mwanangu atakuwa ukukaza. Yaani kikubwa atakuwa ukaze. Yaani uwe na roho ya kiume. Sasa jamaa kaja na mshikaji haja kupanga kwenu, wewe jicho likakutoka kwa ona au unaumia mwanangu.
Zaidi mwanangu, naona ongea sana. Nimekuelewa. Nakuelewa mwanangu.
Poa. Karibu ndicho.
Ah, mimi siingi huko ndani joto kama yote. Fanya yote kununua kiasi kuna ganda hivyo. Nunua feni mwanangu, feni bei rahisi. Yaani mtu kuona muonekano wa nje mwanangu mtanashati fresh lakini ndani hamna kitu. Mwanangu mtanashati fresh lakini mwanangu chumba chako hata ukipenda.
Ahadi ya jini, ahadi ya jini, ahadi ya jini.
Ah, kweli? Wewe Saumu?
Nani? Steve vipi?
Kwa wewe?
Safi kwema.
Wewe mashaka.
Na wewe sasa unakaa unahangaika na mamboga hapa saizi. Ai. Wewe mtu kuanzia mchana kila saa unahangaika tu nayo maspinach. Kazi na umri. Sawa? Kuna muda mwingine ukifikia unatakiwa uoe kwa sababu utakuja kufa afu sisi tutakuzika na mkaa makalioni. Kwa sababu vitabu vimesema mtu akifa kufikisha umri wa kuoa hajaoa apewe basi mkaa awekwe makalioni akazikwe nao.
Ndapi mbona safi?
Yaani shavurugu hapa ndugu yangu hapa saizi naenda kumsaka nani Kipara. Naenda kumsaka Kipara maana simu zangu hapatikani. Umeona nimempa pikipiki toka juzi. Juzi aniletee hela hajaniletea, jana aniletee hela hajaniletea, hadi leo napiga simu zangu hazipatikani. Kwa hiyo naenda hapo kwa Juma sijui kwa nani, kwa rafiki yake hapo nyuma hapo. Kama atakuwepo nilimalizana. Yaani unajua mimi ndo maana sitaki kuwapa watu waka, wanasumbuaga sana vijana. Kaja pale katia huruma na kigugumizi chake kile nikampa pikipiki. Sasa hivi ndo anakuja kunifanyia hivi kweli. Kimya. Jana kimya. Leo kimya. Napiga simu zangu hapatikani sasa. Sikulichanganya huko sasa.
Na hakika.
Kwani nimempa pikipiki yangu sasa leo siku ya tatu sasa. Ndio maana simu zangu hapokei.
Mwana hizi mboga? Yaani hizi hapa zinaenda zinachemshwa, zinasagwa, sawa, tumpelekee Kipara hospitali.
Yaani sijaelewa.
Yuko hoi, watu wamevunja. Pikipiki ameibiwa, sasa sijui ndio yako, sijui ya nani, umeona bwana? Akampeleka abiria Masaki. Kaambiwa 150,000 usiku, kapeleka. Watu wamevunja, amechukua pikipiki. Yaani shingo iko hivi.
Nini? Nyoko, pikipiki yangu ile. Wewe pikipiki yangu ile wewe, afu ina mwaka mmoja na miezi miwili, hata hela haijarudishwa, unasema wamechukua pikipiki. Utani wa hivyo mimi sipendi bwana, sipendi kunitania hivyo.
Mimi sijui kama watu wamepiga, wamevunja, sawa eh? Yaani shingo inalegea hivi. Meno yote watu wamepiga.
Jamani, jamani, mbona wewe naye unatabiri vibaya sana? Hawezi kumfanyia hivyo Kipara.
Sio utabiri. Nielewe vizuri. Yaani ukienda ghafla hivi humjui kama ndio.
Na maana na pikipiki yangu wameiba.
Watu wamechukua, shida yao ilikuwa pikipiki.
Sasa ile pikipiki namba D jamani, ile namba D.
Ubishi wake sasa, ubishi wake ndio watu wamevunja. Yaani angekuwa sio mbishi, yaani angalau ndio. Sasa sikiliza, ngoja mimi ni mwabibi mkubwa wake hapa akachemshe
Steve, sikiliza kwanza ndugu yangu. Unajua ile pikipiki yangu mimi na mwaka mmoja na miezi miwili hata hela haijamaliza, yani sijarudisha kabisa. Yani sijarudisha kabisa hela. Yaani sasa watu waje kuchukua si wananifedhesha mimi ndio mjini ndaishije sasa?
Sio unatafuta maisha. Sio unatafuta maisha. Kwa mimi ni wai mwanangu.
Steve, unaye ananidanganya jamani. Kipara, tafadhali usinitie kidole cha makalio tafadhali.
Mama, sasa hivi salama tu.
Nzuri, habari za leo?
Shikamoo.
Marahaba kwenu.
Kwema.
Vipi?
Mama, mimi nilikuwa nina wazo
Ehe, wazo gani?
kuhusu wale wageni waliotoka hapa. Kwa nini usingewaacha tu wangeenda kutafuta chumba sehemu nyingine? Maana vyumba viko vingi sana hapa Dar es Salaam.
Ah, mwanangu, kwa nini unasema hivyo?
Tatizo wale wageni hatuwajui na hatuwezi kuamini kirahisi hivyo.
Ah, mwanangu, hapana. Wacha tu niwapangishe upate ndugu wa karibu.
Yaani mama, kama ni tatizo ni hiki chumba, yaani mimi niko tayari kulipia pesa hata ya mwaka mzima,
Mwanangu, wewe umeshakuwa mwanafamilia. Wacha tu niwapangishe hapa, hiyo pesa pia itatusaidia kwenye mambo mengine.
lakini hatuwafahamu mama. Naona kama ni mapema sana kuwaamini.
Kweli, lakini isiwe sababu ya kutokuwafahamu. Wapangaji wanatoka sehemu mbalimbali. Sio lazima tuwe katoka nyumba jirani ndio tunampangisha mwanangu. Au labda una wasiwasi na kile kibinti kile eh?
Wala.
Umeridhia hili ninalokwambia? Wacha upate ndugu zako, ukae nao, mtasaidiana na mambo mengine. Wao watakuwa wanafamilia kama ulivyo wewe.
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya mwanangu, umeridhia yote hayo?
Ndio.
Basi tutaonana baadaye, mimi natoka, tutazungumza zaidi baadaye.
Sawa.
Haya, baadaye nafika kwa jirani hapa.
Ahadi ya jini, ahadi ya jini,
Utamu inapita.
ahadi ya jini,
Hey, yani wewe mtesa wewe. Wewe nikwambia kabisa iko siku utakuja kufa na haya mapombe yako na uto tumaji twako tunakuzururisha.
ahadi ya
Utakuja kufa. Na sijui hata utakufiria wapi.
Ah we. Usijojua mimi pombe haiwezi kuniua. Pombe ni sehemu ya maisha yangu. Yaani hapa pombe, hapa mimi. Tukifika mbinguni huko tunakuta mivinyo mizuri kuliko hata ya duniani.
Jidanganye nyoko wewe. Wewe kila muda unalewa. Aise. Yeye mwenzako mimi na msiba.
Tarehe.
Kwa kweli unipe pole. Yaani nimechanganyikiwa hapa aise.
Kwanza my friend, umeniwahi. Yaani hapa nilipanga nije nikuone. Ila kwa sababu tumekutana hapa. Bana, pole sana ndugu yangu.
Asante. Yaani nimehangaika kukitunza chombo. Hata miaka mmoja hujaisha eti mtu anaibiwa. Kweli ni rahisi hivyo?
Sasa wewe naye ni fala, unajua wewe. Wewe unaibiwaje wewe na kidari chote hizi?
Sio mimi sasa, silimpa kipara deiwaka. Eti kipara ndo wamemkapa huko, wamemvunja na shingo. Ye mwenyewe yupo pale Mwananyamala hospitali kalazwa anasikia.
Ah, my friend, hapo umenipiga. Mtu amevunjwa shingo yuko hospitali, huyo si amekufa, yuko mochwari.
Hajakufa, hajakufa. Yaani
Nimekuja kukupa onyo moja tu. Wewe wako uendelee kumshawishi mume wako kwenda kwa mganga, na ukiendelea kumshawishi
wamemteua shingo, kalazwa kabisa hajakufa.
Toka hapo. Wamemteua, wamemtengua.
Wasi ndio wamemnani shingo limekreki.
Sema mimi mwanangu, mimi mtu akija akiniibia hii chombo yangu namloge ya mbali.
Toka wewe sasa mtu ataiba hichi mtaji wenyewe 1250. Na kuibie. Toka usitafute dhambi za bure bana.
Shika adabu yako. Alafu wewe unajua nimesahau. Hivi wewe dada yako Halima vipi?
Ah, wewe naye mdogo wangu mimi sijui amepatwa na nini. Unajua mpaka sasa hivi sijampata.
Na hadi sasa hivi sijui nafanyaje, yani nimechanganyikiwa, matatizo yanapanda napandana napanda. Sijui na mkosi gani huu mwaka.
Wewe hujamuozesha kweli wewe, alafu unadanganya akapotea akapotea.
Nyoko.
Unapita pita Halima akapotea, Halima akapotea wapi?
Wewe nyoko kweli, yani mimi nimuozeshe mdogo wangu. Mdogo wangu mdogo yule anasoma afu namuozeshaje? Afu mbona unaning'ang'aniaga sana masuala ya uzinzi uzinzi kumuozesha mtu? Wewe mpumbavu ni. Yule mtoto bado anasoma, anatakiwa asome amalize. Mpumbavu wewe, toka hapa.
Wewe mimi naijua hiyo. Wewe umemwozesha na mwaka huu lazima nikufunge mbwa wewe. Wewe unaozesha mwanafunzi alafu waifanya mpotea mbwa wewe. Sura kama koroboi. Wa, matamu matamu hayo.
Wewe na Halima wote mtakufa.
Ujue alichokosea Mesha kosa kujua kwamba anapiga fuko na hela teki. Alafu mimi hamna kitu ambacho nilichomkosea. Atakuja ajutie maisha yake siku atakuja kutuona sisi tupo kwenye ndinga nini, alafu hapo pembeni hapa. Sema kitu kimoja mdogo wangu, mimi nataka wewe usome mmoja uwe kama Mheshimiwa Mama Samia.
Sawa, nimekubali, maana ndo mkubwa. Sema lolote mimi nakubaliana nalo.
Mimi ndo ninachokupendeaga hapo tu mdogo wangu, sababu huwaga hujawahi kosa kunisikiliza. Ninachokwambia lazima unisikilize. Mbona sikuelewi wewe ni nani? Mimi ni Samira. Usichokijua sisi majini tuna uwezo wa kujibadilisha kila muonekano ambao tunaohitaji sisi. Nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Kuna kazi unatakiwa uende ukaifanye kabla ya kuja kucha na kujafika kesho, Tatu awe amekufa. Sasa inakuwaje kuhusu masuala ya kwenda kuua tena jamani? Mimi na wewe tumekubaliana utumie mwili wangu tu, usinipangie wewe. Pata kile ambacho ninachokwambia. Si umehitaji kazi? Hiyo ndio kazi ambayo niliyokupa, unatakiwa uende ukaifanye.
Kaka,
Hmm?